Jami, una mwili mzuri, una mbio, ila mechi unaenda kuicheza ni ngumu, hebu jikaze kidogo. Nimewafunga mabeki wanalipwa B, mimi nalipwa vimilioni huko. Niogope mechi ya Simba?
Uliwahi kucheza mechi ukiwa unaitumikia JKU ukaifunga Pyramid?
Ah, sikuwaza. Napata ningekuwa na njano nadhani ningekuwa nishaisahau muda ule. Ningepigwa nyekundu. Ni kweli hiyo ofa ipo na natarajia wiki hii kuondoka kwenda Egypt kufanya majaribio. Ni akija tu, nyie wote mimi siwaelewi. Mimi mchezaji wangu Jami.
Ngadu, Anwar Jabil.
Ah, vita hiyo. Hiyo vita kubwa sana. Tena ogopa sana amwitu kikundi, inapigwa filimbi, unasimamishwa wewe. Omaro tuseme ni mzazi. Yeye ndo kanileta kwenye gozi. Unajua
Tupo mwishoni mwa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Timu zinashuka, timu zinachukua nafasi ya ubingwa huko. Lakini leo tuko na mchezaji ambaye amehudumu kwenye timu ambayo tayari imeshajikatia tiketi ya kushuka daraja moja kwa moja, hatutakuwa nayo msimu ujao. Lakini yeye hali ikoje baada ya timu kushuka daraja? Si mwingine ni Jami bana. Jami, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh.
Karibu.
Asante.
Ya, KMC inashuka daraja. Kwako wewe umelipokeaje hilo ukiwa kama mchezaji?
Ni huzuni kwa kweli, hamna mtu anayelipokea kwa kufurahia kwa sababu ilikuwa sio mipango. Kwa sababu imetokea, inabidi tukubaliana kwa kila kitu Mungu kakipanga. Haya, sisi hatuna cha kubadilisha tena hapo kwa sababu ishatokea.
Na hali ilikuwaje kambini kwenye mechi za mwisho?
Ni huzuni, yani hamna furaha ipo kama ya mwanzo tulivyoanza na ligi na tunavyomaliza tofauti. Kwa hiyo tunakuwa tu kwa sababu ni kanuni inaendelea, kuna ni kanuni na inabidi tucheze tumalize sawa, lakini ndio hivyo kwa sababu ndo kazi yetu, ndo ajira yetu, inabidi tumalizie tu.
Msimu wako ulikuwaje siku katika kipindi hiki cha KMC?
Niseme kwa mimi kidogo msimu haukuanza vizuri kama wengine walivyoanza, kwa sababu niliumia kwenye mashindano ya CHAN kama nakumbuka.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama miezi 6-7 sikuwa na timu, nilikuwa najiuguza. Kwa hiyo tumerudi hivyo hivyo, timu ndio ikawa kwenye hali mbaya mpaka sasa hivi jahazi lishazama.
Hali ya majeraha ambayo uliipitia baada ya kutoka kuiwakilisha taifa iliathiri vipi mwenendo wako wa katika ligi kuu?
Iliathiri vitu vingi kwa sababu ukiangalia kwa yale makuzi wale watu ambao nimekuwa nao mimi national team kuanzia under 17, under 20 wameanza na msimu mzuri sana. Kwa hiyo na imani bila hilo jeraha ningekuwa na msimu mzuri kama wenzangu.
Kama nani?
Ukiangalia Bakari Msimu amekuwa na msimu mzuri, Pipino, Mishamo, Valentino Mashaka, Shehani. Kwa hiyo naamini na mimi ningekuwa hilo jeraha alipo, na mimi ningekuwa kidogo nimefanya vizuri kama wenzangu walivyofanya. Ila kwa sababu ni mipango ya Mungu, mipango hivyo huwezi jua kakuwekea mbele nini. Bidi tuendelee kupambania.
Moja kati ya sifa kubwa ya mshambuliaji ni kufunga, kufanya majaribio pale ambapo anapata nafasi. Ukiangalia ama ukijilete katika nafasi ambayo umepata ya kucheza na idadi ya magoli ambayo umeyapata, vimekupa taswira gani kuelekea msimu ujao?
Cha kwanza nadhani ni msimu wangu wa kwanza kwa nafasi, kwa mechi nilizopata na kwa magoli niliyofunga, nadhani yamenipa kitu.
Tukisema utupe the best squad ambao umeishuhudia kwenye msimu huu, yaani kikosi chako bora cha msimu.
Namba 1 atabaki kuwa Diarra.
Ndio.
Namba 2 atabaki Shomari Kapombe. Namba 3 Mohamed Hussein. 4 na 5 nitamweka Job, nitamweka pamoja na Baka. Namba 6 hapo, namba 6 nitamweka Kagoma. Namba 7 nitamweka Maxi. Namba 8 nitamweka Mudathir. Namba 9 nitamweka Prince Dube.
Yaani hapo umejitoa na wewe.
Namba 10 nitamweka Faisali, 11 atamaliza Idinado. Nadhani hicho ndio kikosi changu.
Hiyo ndo booster la Jami Simba kwa msimu 2025 26. Sawa. Tukiwa mwishoni sasa mwa msimu, ni kipindi ambacho tetesi zinachukua nafasi kubwa sana. Kuna timu ngapi ambazo mpaka sasa zimeleta ofa kwa upande wako?
Mimi nashukuru Mungu kwa mechi nilizocheza, nimepata ofa kadhaa ndani ya ligi letu na nyingine nje ya ligi letu.
Kwenye ligi yetu ni timu zipi hizo ambazo zimeanza kuwachokonoa KMC?
Sasa kwa kuzitaja sasa hivi sio rafiki.
Zimeanza kumchokonoa chukuchuku.
Kwa sasa hivi sio rafiki kuzitaja mapema, kwa sababu hata ligi bado haijaisha, ila mazungumzo yapo. Nadhani muda ukifika vitajulikana tu sasa.
Za mjini ama za mikoani?
Nadhani za mikoani ndo nyingi.
Okay. Kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye kipindi cha tetesi, hususan hapa Tanzania. Ni ngumu sana kupata tetesi za usajili kwenye ligi yetu, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini sisi kama MSN kupitia Convo kwenye ile tochi ama tochi ya MSN imeweza kumulika na kung'amua kwamba kutoka Egypt kuna timu ambayo imeleta ofa kwa management yako. Hii ikoje?
Kwa kweli ni sawa, mpo sahihi. Nimeificha ficha sana ila ngoja tu leo niseme. Ni kweli hiyo ofa ipo na natarajia wiki hii kuondoka kwenda Egypt kufanya majaribio. Ni majaribio na nadhani na ya wiki 3 kama sikosei.
Okay.
Yeah.
Majaribio ya wiki 3. Ni timu ya ligi kuu daraja la chini?
Ni ya ligi kuu Premier.
Oh, ni timu ya Premier. Okay. Kuna timu kadhaa ambazo zipo kule. Ni timu ambayo iko katika level gani? Daraja la juu, daraja la kati ama daraja la chini?
Daraja la juu kabisa, ni professional.
Okay. Nikikukumbusha uliwahi kucheza mechi ukiwa unaitumikia JKU ukaifunga Pyramid. Yawezekana goli dhidi ya Pyramid ndio limedrive hii offer ya timu kutoka Egypt.
Ya, nayo linasaidia, limesaidia kwa hizi simu kupata hizi fursa. Ukiachana na goli la Pyramid pia na tulivyoenda kushiriki AFCON ambayo tukufanya vizuri, pia nadhani ndio ilileta hizi fursa mpaka sasa hivi zimekuja kwenye klabu yangu.
Kuna wachezaji wengi sana ambao wako Tanzania wamewahi kucheza ligi ya Egypt. The likes of Shabani Idi Chilunda, Yahya Zaid, Himid Mao Mkami ambao amecheza kwa muda mrefu sana kwenye ligi kuu ya Misri. Umejaribu kufanya research, walifanikiwa wapi, walikwama wapi kabla ya kuenda huko Egypt?
Kusema kwenye kufanikiwa, nadhani mpaka kwenda kucheza ile ligi ushafanikiwa nadhani. Iko cha kwanza. Cha pili, kila mtu nadhani alifanikiwa. Nadhani kila mtu alivyotoka kule kidogo mabadiliko yalionekana tofauti na alivyokuwa kwenye ligi letu hili, ligi kuu. Mimi nadhani hapo cha muhimu ni mimi tu kwenda kujituma ili kuwakilisha nchi yangu na nije kusaidia nchi yangu baadaye.
Kuna story ya baiskeli na Makau ambayo iliwahi kutrend sana. Jami Simba, baiskeli, Makau, Gege. Hii ipoje?
Kwanza nimshukuru kwanza mzee. Nimshukuru sana mzee Makau na mshukuru na Gege. Nadhani sasa hivi yupo, sijui yupo timu gani, lakini naona yupo kwenye ukocha. Ni brother naye mheshimu sana. Kwanza ni nadhani ilikuwa mtaani, nilikuwa nacheza mpira tu. Nilikuwa sina madhara mengi kwa sababu mimi nimekaa sana mtaa National Housing pale. Unajua mimi sijakaa Makole kabisa. Mimi nilikuwa natoka National Housing ndo naenda uwanjani Makole.
Okay.
Sasa siku hiyo nacheza mpira, naona brother yule anakuja. Maana yeye alikuwa ashapata kazi Fountain Gate. Kipindi hicho anatafuta sana vipaji. Kaja pale ananiangalia ninavyocheza nini. Anambia mimi yule mchezaji wangu yule pale. Mimi mchezaji wangu yule pale.
Yaani yeye alishajipa umeneja.
Yaani yeye akija tu, nyie wote mimi siwaelewi. Mimi mchezaji wangu Jami.
Ndio.
Sasa tumekaa pale, walikuwa maana kwa washafanya Fountain Gate washamaliza mambo ya trial haya. Wameenda kwa mashindano ya Arusha, wamerudi. Bado tu akija uwanjani pale mimi mchezaji wangu Jami. Sasa ikatokea fursa ya nini ya trial tena. Trial chini ya miaka 17, na kipindi hicho mimi mdogo mdogo bado nasoma. Nauli sina. Kutoka Makole mpaka maili 2 kipande chake unakijua. Sasa alikuwa na baskeli yake hiyo moja. Kwanza kutembea kilomita kadhaa inaisha upepo, tunatembea na pampu. Jami shuka jaza. Kwa hiyo nikaenda siku ya kwanza. Nimeenda tu siku ya kwanza. Nikakutana na mechi. Kipindi hicho kocha huyu ambaye alikuwa Coast Muya.
Yeah, Coach Mohamed Muya.
Muya, Bagio, Isa ndo alikuwa kidogo. Abu ambaye yuko Fountain Gate.
Abu Bakari Francis.
Teacher Given naye kama unamfahamu.
Yeah, Coach Given moja kati ya tunasema wafalme wa mpira wa kike kwa hii generation hii.
Nimeenda pale nimefanya trial, nadhani nilifanya trial siku 2 tu pale. Jina langu likapita. Nikaandika pale, nikaita wazazi wakakubaliana, wakaandika mkataba wao pale pamoja Muya na Makau. Kwa hiyo nikaa pale, niko tu pale nalelewa pale. Niko pale na father kanilea zaidi kama ya miaka 3 sikosei 4. Niko pale kanilea. Kikubwa kanisaidia sana Gege, nimshukuru Gege kanisaidia sana na siwezi kumsahau. Ina maana kokote mimi nikutana naye Gege lazima nimpe hai.
Lazima umpe hai.
Hata kama nipo kwa sehemu na wai nitasimamisha tu na nitampa hai.
Utampa hai. Umegusia historia nzuri sana, umewataja walimu wengi sana. Gege inawezekana ndo anachukua nafasi kubwa sana, lakini Omaro ni moja kati ya walimu ambao walikuwa ama ni waasisi wamiliki wa kituo cha Makole ambacho pia umekizungumza kwamba ulikuwa unaenda pale. Nafasi yake ipo wapi kwenye makuzi yako?
Sasa Omaro tuseme ni mzazi. Mzazi. Maana kwenye kocha napendaga
Ukiwa na maana gani yani?
Yani mzazi nikiwa na maana yani yeye ndo kanileta kwenye gozi. Unajua sisi zamani yani wakubwa wakicheza wakiwa wanacheza huku sisi tupo kwenye sodo.
Sodo. Yani mipira ile ya kufuma.
Mipira ya kufuma ile. Sasa maana pale Makole yes anakaa karibu na uwanja, kwa akitoka huko anakutana na sisi watoto wa sodo lazima tuwahi. Unajua tena sodo ikishanoga saa 9. Kwa hiyo akishakuja pale anakaa pale huko anaangalia na wasubiri wale wakubwa waje. Kwa nacheza cheza hivi, akaniita siku ya kwanza, maana mimi nilikuwa sina mazoea naye. Wewe mbona unacheza vizuri? Twende kule kwenye gozi. Nikamwambia mimi kwenye gozi naogopa wale wakubwa wataniumiza. Wewe njoo hivyo hivyo. Nikamwambia yani unampa tu vile vikwazo ili akuache niendelee na sodo.
Uendelee na sodo. Yani sodo huko ulikuwa na utawala wako, hukutaka kupoteza utawala.
Nikamwambia sina viatu. Njoo kesho viatu akaniuliza kwanza kiatu cha namba. Kesho njoo kesho viatu unavikuta. Kweli bwana nimeenda pale. Kesho nimekuja mwenyewe na soksi zangu nimeweka ndefu, gadi kubwa, uoga. Nimeenda pale. Sio kama viatu nilikuwa sina, viatu nilikuwa natamani kweli kucheza gozi ila sasa uoga.
Ulikuwa navyo. Uoga.
Nimeenda pale kweli, nimekuta mizuno bwana nyekundu. Nikaingia nikaa nacheza.
Yaani Omaro mwenyewe alikununulia kiatu na
Alinunulia kiatu ndo nikaanza kucheza gozi. Ndo pale nikaanza kupenda sana mpira wa gozi.
bwana, kuna haya mnaoyaona ya Jami Simba kwenda Misri kuivusha timu ya taifa ya Ngorongoro Heroes kutoka hatua ya, I mean kutoka kwenye michuano ya CECAFA mpaka AFCON. Maana goli pekee ambalo lilitupeleka kule lilifungwa na Jami. Hivi ulisikiaje hiyo moment baada ya kuona wewe ndio umebeba nembo ya Tanzania mabegani? Na ilikuwa ni dhidi ya timu gani kwa faida ya mtazamaji wa MSN?
Moment ilikuwa na Uganda. Mechi kwanza ile siku ile kwanza sikutegemea kama nitafanya vile kwa sababu niliingizwa dakika ni za mwishoni nahisi. Ila kwa sababu kocha aliniamini, alikuwa Mkwasa. Aliniamini akaniambia ingia, nadhani umeona makosa ya mwenzako. Nikaingia pale nadhani. Nilivyoingia, kabla sijaingia akaniambia Katumia ulicho nacho, una nguvu za miguu unapiga, una mbio. Nenda katumie ulicho nacho, usaidie timu. Mimi sina cha kukuelekeza. Kweli nikaingia pale. Niliingia dakika 70 sijui 70, kitu kama hicho. Sina kumbukumbu vizuri. Nimeingia tukacheza, tukaenda extra na nikacheza kipindi cha kwanza, bado mechi ikawa ilikuwa na pressure sana ile mechi. Kwa sababu kwa hivi vilabu vya under 17 alikuwa tujawahi kumfunga Uganda.
Yeah, Uganda ni moja kati ya mataifa ambayo imedominate kwa asilimia kubwa ukanda wetu wa CECAFA.
Timu ambayo Yeah. Kwa nimeenda kabla ya hapo tu, siku moja kabla ya hiyo mechi, naomba rudishe nyuma kidogo, alikuja Oscar Milambo.
TD.
Ehe. Alikuja mazoezini, kuna vitu alikuwa anafundisha mifumo fulani hivi. Sasa kama kuna mpira nilipata afu nikarelax sana. Alipiga filimbi hapo hapo akasimamisha, akamwambia Jami. Yaani kama aliona ile mechi, Jami, una mwili mzuri, una mbio, ila mechi unaenda kuicheza ni ngumu, hebu jikaze kidogo.
Yeah.
Ehe.
Ambao ulichukua katika sura gani sasa hiyo kauli ya kujikaza kidogo?
Nikasema kwanza kichwani nikawaza, huyu ndo anafundisha, huyu ndo yupo TFF, kaniita mimi tena, ogopa sana amwitu kikundi, inapigwa filimbi, unasimamishwa wewe, yaani unafatwa wewe, unasema kwa nani? Nikasema kumbe mechi ndo ina ugumu kiasi hichi. Maana kweli tukaenda pale, na ukitaka ujue mechi na ugumu, siku ile tunafika, kila kiongozi alikuwepo pale, kila kiongozi yuko pale, yani kila kiongozi kweli kumbe mechi iko serious.
Kila kiongozi wa mpira wa miguu.
Kwa hata walioanza wale, maana tumeanza tukitaka ujue hata wachezaji kwa sababu umri sikuwa midogo wote, kina Bakari Msimu, kina nani, wote wadogo. Kwa hiyo mpira unaanza tu kwanza ile pressure. Nadhani ile pressure ndio ilichangia mpaka sisi tukafungwa goli la mapema. Baada ya hapo kurudi kukaa sawa, ndo goli likarudi, mambo yakakaa sawa, tukaendelea kupambana. Nadhani mechi ilikuwa katika mechi yenye pressure, ile ndio ilikuwa na pressure kuliko hata finali yenyewe. Kwa sababu ile ndio ilikuwa
Okay, kwa maana game ya nusu finali.
nusu finali ilikuwa ina pressure kwa sababu tukishinda tunaenda AFCON, hata tukifungwa finali haina shida. Kwa ni kweli nikatumia yale maneno niliyoambiwa na viongozi wa mpira, nikaongeza na talent yangu nilionayo, tukapata goli. Na hata ushangiliaji sijawahi kushangilia vile. Sijawahi kushangilia na kuvua shati ile tu ni furaha nadhani.
Kwa hiyo kuwaza hata kuhusu kadi kwamba niki
Sikuwaza. Na hata ningekuwa na njano nadhani ningekuwa nishaisahau muda ule. Ningepigwa nyekundu.
Sawa. Tunaenda kwenye rapid questions. Ni kujibu moja kati ya yale ambayo tutaongea. Simba au Yanga?
Yanga.
Faisali ama Pacome?
Faisal.
Nado ama Libasse Gueye?
Idi Nado.
Manula au Metacha?
Manula.
Ngadu, Anwar Jabil?
Vita hiyo. Hiyo vita kubwa sana. Nadhani nitaondoka na Anuari.
Okay. Kwenye msimu huu ni mechi gani ambayo umecheza na ikawa ngumu na opponent alikuwa ni yupi aliyokupa ugumu katika mechi chache ambazo umecheza?
Nadhani mechi iliyonipa ugumu nadhani ni mechi ya Simba. Mechi ya Simba ilinipa ugumu. Kwanza kwa sababu pale kuna masteka nimewakuta masinia. Masinia kwa sababu afu kocha aliyekuja alikuwa Bares. Kwa sababu nilikuwa hata bado sija nani. Maana mechi ya Coast nilicheza, ila mechi ya Namungo nadhani nilicheza nikaumia nikatolewa. Nadhani hata Mashujaa sikuchukua hata sababu kabisa. Sasa ile nimepona pona ikaitwa friend match pale. Friend match tukacheza nani, tukacheza cheza kwa mazoezi. Siku ya kikosi kinatajwa mechi na Simba, Jami unaanza. Kwanza
Hiyo kikosi kinatajwa siku moja kabla ama siku ya mechi?
kinatajwa asubuhi.
Okay.
Ile asubuhi tu mapema kinatajwa. Sasa nikasema ise big match kama hii. Kwa nikasema sasa mimi ndo kazi yangu nimechagua.
Nikaenda, kwa kweli nilipata wakati mgumu dakika 15 za kwanza, lakini kwa zidi muda unavyozidi kwenda nikazoea game. Nashukuru Mungu nikacheza vizuri na yani kwa kweli nilikuwa na pressure sana, lakini ikatoka nikacheza vizuri, nashukuru Mungu. Na pale ndo nikajua kila kitu kinawezekana, kwa sababu nilipopewa ile mechi kiukweli, mbona JKU nilicheza na Pyramid na akawa mabingwa? Simba. Ngoja niende. Kwa ile ikanipa ujasiri nikacheza.
Kwa moja kati ya vitu ambavyo vinakumotivate sana ni wewe kuwafunga Pyramid, sio?
Kwa kweli, yani ile waga ni motivate kwanza, hata mechi tu ikiwa ngumu. Yani kuna muda waga sipendi kusema, kuna muda sema, kuna muda najiambia tu mwenyewe, nimewafunga mabeki wanalipwa B, mimi nalipwa vimilioni huko. Niogope mechi ya Simba? Hapana. Kwa ile inanipaga tu moyo.
Wewe ndo mchezaji pekee wa Kitanzania ambaye umewahi kuwafunga Pyramid.
Hilo sijaifuatilia kwa kweli.
Basi hilo lichukue kwamba wewe ndo mchezaji pekee ambaye umewahi kuwafunga Pyramid. Kama yupo mwingine ajitokeze. Katika generation ambayo umeizungumza, ambayo umeipeleka ama mlienda kuiwakilisha taifa kwenye michuano ya AFCON, umetaja wachezaji wengi, kuna kina Sabri Kondo, kina Msimu, lakini nataka kujua relation yako wewe na Ahmed Pipino ambao pia mmecheza KMC pamoja, eh?
Ndio. Yeah.
Yeah.
Mimi nadhani mahusiano yangu na Pipino tulianza katika, kwanza tulianza mpaka kuanzia nani, kwa sababu under 17 yetu iliitwa, yani iliitwa tulifanya majaribio mara mbili na hisi. Tulikutana Tanga kwanza. Tanga mimi nilienda simjui yoyote, yani sasa ni ushikaji tu ulianza pale na Pipino, vipi vipi. Yani tukaanza haya mahusiano vipi? Fresh, yani unajua tunapeana au tupambane tutapita. Kwa sababu pale hamna anayekujua. Mnacheza mnagawa huku vaeni bips vaeni huku. Makocha wanakuwa wanazunguka, wanatiki tu ta. Baadaye mnatajua wamebaki, tukutane Kigamboni. Kwa hiyo tukawa tunapeana tu ile moyo tu, na unaweza ba unaweza, na kweli nyingine napambana pambana, nikapita, tukaenda tukakutana trial nyingine, yeye kapita, mimi tumemaliza trial pale, tumepewa nauli, kila mtu akarudi kwa timu yake, majina tena yakapostiwa tena Instagram kwenye page ya TFF, mnatakiwa tena trial Kigamboni, tukaenda tena tukapita mpaka ile cream ikapatikana.
Moyo.
Sasa ushikaji ulipokuja kuanza kabisa ushikaji ni tulikuwa yani kikosi kinaanza, mimi na Pipino
Bench.
tupo bench, bado tunapeana moyo. Tutacheza utacheza. Sawa. Tumeenda kweli, tumekaa tumevumilia, tukapewa mechi. Nadhani mechi ya kwanza tulifungwa na Kenya 2-1. Mechi ya pili tukacheza na wale ni Djibouti na hisi. Tumecheza na Djibouti. Sasa tunajua yani kawaida kwenye mpira timu ikifanya vibaya kuna mabadiliko.
Yeah.
Ya, kwa hiyo kikosi kabadilika kidogo. Kwa hiyo Pipino akaenda kwenye nafasi yake na mimi nikaenda kwenye nafasi yangu. Sasa hiyo mechi inaanza bado tunapeana moyo. Kaka, nafasi ndo hii. Kiangaje ke unadhani unajua ligi la Zanzibar.
Yeah.
Cheza tu uonekane uende.
Pesa utapata baadaye.
Hela ziko Uarabuni. Tuka nani pale tuka na kweli Mungu sasa Sumani tukacheza ile mechi. Siku tulipambana sana, yani nadhani tulipambana sana. Pipino alicheza kwenye kiwango kizuri sana, kizuri sana. Nadhani ile mechi ndo watu wakaanza kumzungumzia makozi yake. Na mimi siku hiyo nikabahatika nikafunga goli. Hivyo kwa tukawa na sisi sasa tumerudi kwenye ile hizi mkoa tunapata nafasi, tunapewa nafasi. Hivyo
Mieyusho ya Pipino ikoje?
Pipino ni mzee wa masiara sana. Masiara sana. Ila pia tuna kingine kinachotukutanisha sana nadhani ni PlayStation. Mimi na yeye ni tunapenda sana kucheza PlayStation, kinacho na nini hicho.
Anajua sana pale.
Afu na kingine kifanya tuna urafiki sana. Tumekutana tena tukasajiliwa tena kwenye timu moja ya klabu.
Mmoja.
Kwa hiyo hicho ikawa nani sana.
Na kabla tujaenda kwenye club pre-season, yani wote tunajua tumesajiliwa. Yeye aniambii na mimi simwambii. Tupo hapo chani sasa, tupo Misri kwa majaribio. Yeye aniambii na mimi simwambii. Sasa tunalala chumba kimoja. Kwa hiyo kama yeye akipigiwa na uongozi wake anasikia, na mimi nikipigiwa na uongozi wangu anasikia. Sasa tumeongea, nikamwambia wewe umesajiliwa timu gani mwenzangu? Kajiuma uma, mimi nikamwambia mimi nakutajia. Mimi nimesajiliwa KMC, wewe? Mimi mwenyewe KMC.
Kwa hiyo over sudden yani uongozi wako na wake haujuani.
Hatujuani. KMC, KMC. Basi sawa. Ndio hivyo mazoea hapo ndio yakazidi kuwa mazoea makubwa.